Barabarani NTSA imeanzisha kampeni ya kitaifa inayolenga sekta ya bodaboda nchini. Kampeni hii inanuia kutoa hamasisho kwa waendeshaji bodaboda nchini katika juhudi za kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na ajali.
Wakanganya hii ni ya vijana, si ndio? DJ watafutie Lingala, watafutie.
Nchini, bodaboda hutumiwa sana kama njia ya usafiri kwa umma, huku sekta ya bodaboda ikitoa kazi moja kwa moja zaidi ya milioni nchini. Mamlaka ya Taifa ya Usafiri na Usalama Barabarani NTSA ikishirikiana na kundi la michezo ya kamari Paka Kumi imeanzisha kampeni inayolenga wanabodaboda wote kutoka kaunti 47 nchini.
Kama wanabodaboda wa Uasin Gishu, tunataka nyinyi mkuwe mstari wa mbele kudumisha usalama wapi? Sawa sawa. Haya.
Katika zoezi lililofanyika kutoka kaunti ya Uasin Gishu, waendeshaji bodaboda wakisisitizwa kuzingatia hatua ya usalama barabarani kwa kuhakikisha wana kofia za usalama na fulana ya kiakisi.
Road safety ni concerted effort ya kila mtu. Wewe ukipanda bodaboda ensure uko na helmet yako, na pia mtu wa bodaboda anazingatia sheria ya barabara.
Wanabodaboda pia wanatakiwa kuepuka upakiaji wa abiria na mizigo kupitia kiasi ili kuzingatia usalama wao na hiyo ya abiria wao.
Inafika wakati mwingine unapata kwamba hata wale wenye magari wanadhulumu wale watu wa pikipiki. Kwa hivyo nilikuwa nasema wote waheshimiane, wajue hata kuna watu wa pikipiki wako serious na watu wale wa pikipiki waheshimu magari za watu, sio kugonga gari na kutoroka.
Takwimu za NTSA zinaonyesha kwamba bodaboda zinachangia idadi kubwa ya mauti kutokana na ajali barabarani, huku idadi ya vifo vya wapita njia ikishikilia nafasi ya pili. Wanjiku Njoroge, Runinga ya Look Up.